TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Watu hawaogopi. Yaani imefikia
Pigwa hapa, umeona anayepigwa
mahali sasa hii ni kuonyesha wazi kabisa kwamba hii inachoendelea sasa ni chuki dhidi ya Ukristo, wala sio nani.
umemfunga kwenye mti.
Sio, yani sio swala la siasa tena.
Sio swala la dini tena, sio swala
Hapa ni chuki dhidi ya ibada, ni chuki dhidi ya ibada. Na chuki mbaya zaidi inafanywa kwa siri kabisa. Mbaya kabisa. Faida gani serikali inapata kwa kuwapiga watu hivi? Faida gani serikali inapata kwa kuzuia hawa watu kufanya ibada? Serikali inapata faida gani? Kwa sababu kila inachofanya serikali lazima kiwe na faida kwa ajili ya wananchi. Hivi wananchi gani tunafurahia, tunafaidika wanapozuiliwa hawa? Au hawa wakiruhusiwa kuabudu wanatia hasara gani kwenye nchi? Kama si chuki dhidi ya ibada, kama si chuki dhidi ya imani, kama si chuki dhidi ya Ukristo, tunataka majibu kwenye serikali. Hiki kinachoendelea kinampa faida gani rais? Kinampa faida gani serikali yetu ya Tanzania? Kinaipa faida gani? Yaani nani anafaidika kwa ajili ya haya matukio ya kuwapiga watu waliokuwa wameenda kuabudu? Iwe wanaabudu wamekusanyika njiani, iwe wanaabudu kwenye mti. Wanapopigwa kuondolewa hilo eneo wasiabudu, kunapatikana faida gani? Ukatili mkubwa namna hii unafanywa dhidi ya rais tunayeamini rais mwanamke kwamba anaweza akawa na huruma. Haya ndiyo yanayoendelea kwenye nchi. Hii ni aibu sana. Hii ni aibu sana. Hii ni aibu sana.
la tatizo. Kwa kamba ikibana hapa inakuwa sauti, sio kubana,
Sijabanwa.
hii kamba
Hapa ndo sehemu inayorekodi.
inakuwa kama inaziba sauti kabisa.
Najaribu kujiuliza faida serikali inapata faida gani kwenye haya matukio? Ama wananchi anafaidika nini? Ama sisi tutaishukuru serikali kwa kipi kwenye ukatili kama huu?
Ni kukusababisha na kumwabudu Mungu,
Yani hata kama wangekuwa wamesimama tu kando ya barabara wanasali, serikali inapata interest gani kuwapiga, kuwatoa na ama wananchi wengine wanapata madhara gani kama wanaabudu watu hawa?